Yes bwana, tayari kibegi cha Makombe kimeshafika katika ardhi yenye marashi ya karafuu. Kibegi vipi?
Kama kawaida tupo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Azam ameyakanyaga, mtoto akiutaka we mpe. Kwa hiyo kawakanyaga, tumekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia mwali huyu tunaondoka naye. Anaondoka Dar es Salaam huyu bila shaka. Alikutana na Juma Mgunda akampiga goli 3. Sasa unakutana na Fadlu Davids wa moto, ana watoto wadogo, una Musa Kamara golini. Una Spider, umechelewa. Unakuja una Abdulrazak Hamza, umechelewa. Che Fondoh Malone, umechelewa. Una mtoto kama yule wa Yanga anacheza Simba, Yusufu Kagoma wewe. Sasa una watu kama hao bro, unawezaje ukawa na wasiwasi na Simba hii? Kwa hiyo hapa kuja na matokeo. Hatutaki kuja kusema kuna matokeo kwenye mpira, sijui kuna matokeo matatu. Sisi tunakuja na tokeo mpiga tunaondoka. Yani hiyo ndio kauli mbiu tunayotaka.
Hamna kurudi kwa miguu mjomba.
Sasa hivi kuja na tokeo moja kwa Simba hii ya Fadlu Davids, tokeo hilo. Simba hii ya Mo Dewji, tokeo hilo. Kwa sababu kama tajiri amerudi kwenye kiti chake, hujua hajawahi kuyumba. Wanamng'ang'ania mchezaji huyo huyo mchezaji, wewe unampa milioni 30. Aje, si hiyo tumemalizana nani wale Tripoli, wale wa Libya wale. Angalia kwamba hii Simba hii si ya kupimia pimia, kwa sababu tumeona tumecheza na Al Tripoli, tumepiga fukuza kwa na taarifa hadharani, baadhi wameshushwa hela zao, wameambiwa bwana mishahara, yani umetolewa na mtu ambaye amewekewa cha bilioni 7 point kadhaa, wewe una bilioni 11. Hiyo ndio Simba, ndio maana tunasema oh Simba ubaya ubwela, ndio huo ubaya wenyewe umerudi.
Sasa Kibegi, umesema
Naam, hatuna una mtu mmoja kwa sababu Joshua Mutale, ushaelewa? Mwalimu akaona vipi, hebu nitafutieni mtu mwingine. Amekuja mtu mwingine anaitwa Cristiani, huyo ni Cristiani, ana majina yake matatu. Unaweza Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Ateba. Sasa hiyo ni mashine moja. People ni kwamba kama hiyo mashine imetua, umeona mechi zake 3 goli 2. Maana kwamba hivi sasa yoyote atakayejipendekeza ni hususa kabisa kwenye ligi yetu hii kuu. Hii ligi kuu sasa hivi yoyote atakayejipendekeza, na tunaitamani hata siku ya yule jamaa yetu ifike mapema. Tunachelewa. Tumecheza naye yule jamaa, tumecheza naye, timu imeenda kujiandaa wiki 3, anapata matokeo ya hapa na pale. Goli moja sio kitu bana. Maana yake ni kwamba timu bado inajipanga. Unakutana na timu ambayo imejipanga ndani ya misimu mitatu. Umechelewa. Yaani Yanga yeye hajapasua pasua kile kikosi chake. Anakutana na timu ambayo imejipanga wiki hizi 3, anapata matokeo hii moja. Kama jana yaliyowakuta. Umechelewa. Maana yake sasa hivi Simba imeshajijenga, unaona kabisa. Mwalimu ameshapata first 11 ya Simba. Umechelewa. Anaeleweka nani anakaa golini, nani anamaliza mchezo. Kwa sasa hivi akikutana na Simba hii tunarudisha, si ametupiga 7 na hesabu yeye, tunapiga hiyo, tunapiga 10. Hiyo haina wasiwasi.
Wewe kumfunga Yanga goli
Kwanza Fadlu Davids ukimfunga unamtia hasira. Yaani ukimfunga tu unamvuruga kichwa chake, unampa mawenge. Yaani sasa anawaambiaje? Juzi wamedhulumu goli moja pale. Walivyotudhulumu zile goli
nani alizulumu?
yule refa tu hii Tripoli umechelewa pale, tulikuwa tumeshamaliza mchezo. Sasa baadaye watu wameenda kushangilia, mwalimu anawashtua nyinyi, mimi waga haiishi mpaka ishe. Watu wanaitwa njoni njoni njoni, walivyokuja wewe shuhudia, una mtu kama Kibu Denis, umechelewa. Wewe ulishawahi kumuona Kibu Denis anapiga mpira ule? Yani alipiga alibinuka kacha kacha, watu wanashangaa Waarabu, mabu huyu anashangaa anasema huyu rasta mbona kama mimi? Lakini
Wakumbushe ile alifunga Zlatan Ibrahimovic.
bwana
Alipiga, aliwafunga England ile pale.
bwana, maana yake ni kwamba
Ile ya Kibu Denis ile. Zlatan Ibrahimovic. Manake vile vitu ni vya kitaalamu.